Habari na karibu kwa ripoti maalum. Mchana wa leo tunaendelea na habari zetu za kina kuhusu mauaji ya mbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were, ambaye mauaji yake ya kushtua yalisababisha tetemeko katika nyanja ya kisiasa nchini Kenya. Asubuhi ya leo tukio kubwa katika uchunguzi unaoendelea, kwani makachero kutoka kurugenzi ya upelelezi wa makosa ya jinai wamemkamata mshukiwa mwingine anayesadikiwa kuwa na jukumu kubwa katika mauaji ya mbunge huyo. Mshukiwa huyo aliyetambulika kwa jina la Amos Barasa Kasili alikamatwa eneo la Kibera Darajani leo. Anaaminika kuwa mwendesha pikipiki aliyewabeba wauaji waliohusika na mauaji ya marehemu mbunge mnamo Aprili tarehe 30 mwaka wa 2025. Katika kile ambacho wapelelezi wanaita operesheni inayoongozwa na ujasusi mkali, maafisa hao wa DCI walifunga maficho ya Barasa huko Kibera Darajani, Nairobi. Kukamatwa kwake kunaashiria mafanikio makubwa katika kesi ambayo imepanuka kwa kasi na kujumuisha mtandao wa washukiwa wanaoenea kote nchini. Barasa ama mshukiwa huyo mwendesha pikipiki anadaiwa kuwa nyuma ya mpini wa pikipiki aina ya Bajaj Boxer yenye namba pleti ama nambari za usajili KMFZ 413W. Kulingana na wachunguzi, pikipiki ilitumiwa kufuatilia gari la mbunge huyo Charles Ong'ondo Were huyo muda mfupi kabla ya shambulio hilo, na baadaye ikatumika kama pikipiki ya kuweza kutorokea baada ya shambulizi hilo. Kukamatwa huko kunafuatia uchunguzi wa kitaalam na ufuatiliaji ambao ulimweka Barasa katika eneo la uhalifu siku ya mauaji mnamo tarehe 30 Aprili. Pikipiki ile ile iliyonaswa picha za CCTV karibu na bunge, ambayo ilionekana ikiegemeza mkia wa gari la mbunge huyo na kumfuata polepole, ilipatikana katika mikono ya Barasa wakati wa kukamatwa kwake. Kulingana na ripoti hiyo ama gazeti hiyo iliyochapishwa na DCI Kenya kupitia mtandao wao wa kijamii wa Twitter ama X, nikinukuu, waliandika hivi asubuhi ya leo: "Another suspect linked to the fatal shooting of Honorable Charles Were arrested. In an intelligence-led operation, detectives have apprehended Amos Barasa Kasili at Kibera Darajani area, linking him to the tragic shooting of the late Kasipul MP Honorable Charles Ong'ondo Were, which occurred on April 30, 2025. This arrest follows a thorough investigation that forensically connected Barasa to the main suspects and placed him at the crime scene on the fateful day. It was revealed that Barasa served as the rider of the motorcycle with registration number KMFZ 413W, a Bajaj Boxer which the assailants used to trail the MP's vehicle and later as a getaway bike after the attack. Upon his arrest, Barasa was found in a possession of the motorcycle in question. Investigations uncovered that Barasa is a habitual criminal who masquerades as a boda boda operator, oftenly collaborating with armed criminal gangs during their operations. During interrogation, he disclosed his involvement in the crime, revealing that he had been engaged by the main actors and received a payment of 50,000 as part of his compensation. Additionally, the motorcycle recovered from Barasa matches the description of the bike captured by CCTV footage near Parliament, which was seen trailing the late MP's vehicle. Filing the suspect revealed his extensive criminal background, including previous incarceration at Industrial Area Prison, where he encountered some of the individuals involved in this heinous act. Barasa is currently being processed for arraignment as investigations continue, with authorities committed to ensuring that justice is served. Mamlaka imefichua maelezo ya kutisha kuhusu asili ya uhalifu wa mshukiwa huyo. Barasa anatajwa kuwa mkosaji wa kawaida ambaye amekuwa akitumia sura ya mwendeshaji bodaboda kuficha kuhusika kwake na uhalifu. Rekodi za wasifu zinaonyesha kuwa Barasa aliwahi kutumikia kifungo katika gereza la eneo la viwanda, ambapo inaaminika alikutana na washukiwa wengine wanaohusishwa na njama hii ya mauaji. Ni katika mazingira haya ya magereza ambapo kuna uwezekano miunganisho ilighushiwa na kuweka misingi kwa ajili ya operesheni hii ya kuua kwa kukodi au kulipwa ili kufanya mauaji. Barasa ameripotiwa kukiri kuhusika kwake katika tukio hilo. Wakati akihojiwa, inadaiwa alikiri kuwasafirisha wauaji hao na kufichua kuwa alipokea kiasi Cha takriban shilingi 50,000 za Kenya kwa sehemu yake katika operesheni hiyo. Ili kuelewa umuhimu wa kukamatwa kwa Barasa, tunatazama nyuma katika ratiba ya matukio ya kusisimua. Mnamo Aprili tarehe 30, mbunge Charles Ong'ondo Were aliweza kupigwa risasi au kuuawa kwa kupigwa risasi karibu na mzunguko wa chumba cha kuhifadhi maiti cha City huko Nairobi, kando ya Valley Road. Wachunguzi wanaamini alifukuzwa kutoka bungeni ama alifatwa polepole na gari pamoja na pikipiki. Muda mfupi baada ya shambulizi hilo, picha za CCTV zilinasa picha za pikipiki hiyo iliyoonekana ikikimbia eneo la tukio. Mashahidi pia walieleza timu ya watu wawili waliokimbia kwa pikipiki inayolingana na maelezo ya yule ambaye sasa anahusishwa na Barasa Kasili. Gari na pikipiki zilisemekana kuwa katika uratibu wa mara kwa mara, ukweli unaoungwa mkono na utatuzi wa simu za rununu na kuwaweka washukiwa katika sehemu muhimu karibu na eneo la uhalifu. Kwa kukamatwa kwa Barasa, mwendesha pikipiki huyo, wachunguzi wanaamini kuwa wamegundua kiungo cha mwisho katika utekelezaji halisi wa kifo cha mbunge huyo. Barasa anakuwa mshukiwa wa 12 kukamatwa kuhusiana na njama hii inayokuwa tayari wako kizuizini. Wamo watu wengine kadhaa wa hadhi ya juu wakiwemo pamoja na mkurugenzi wa LBDA Abel Ochieng, mfanyibiashara Philip Aroko, mlinzi wa mbunge mwenyewe na dereva wake Isaac Kuria anayeaminika kuwa mshambuliaji aliyefyatua risasi, Edwin Oduor akiwa amefungwa kwenye silaha ya mauaji. Wachunguzi wanafuatilia njia zote mbili za kifedha na rekodi za mawasiliano kati ya washukiwa, wakionyesha kile ambacho kinaweza kuwa mauaji yaliyochochewa kisiasa. Inaaminika kuwa mikutano iliyofanyika wiki kadhaa kabla ya kupigwa risasi na pesa nyingi zilibadilishana mikono katika kile kinachoonekana kuwa njama iliyopangwa vizuri. Mamlaka bado inawasaka washukiwa wengine na juhudi zinaendelea kufuatilia mienendo ya pesa kuvuka mipaka na kugawanywa, haswa kukiwa na dalili za awali kuwa baadhi ya washukiwa walipanga kukimbilia nchi jirani ya Tanzania. Barasa kwa sasa anashughulikiwa ili afikishwe mahakamani. Anatarajiwa kukabiliwa na mashtaka ya mauaji pamoja na mashtaka yanayohusiana na uhalifu wa kupangwa na kula njama. Kukamatwa kwake kumerejelea wito kutoka kwa mashirika ya kisiasa na haki za kibinadamu kutaka haki iweze kuharakishwa katika kesi ya mbunge huyo. Shinikizo la umma linaendelea kuongezeka huku Wakenya wakitaka uwajibikaji kutoka kwa waliohusika na mauaji hayo ya kushangaza. Matukio yao leo yanaashiria hatua muhimu mbele katika kesi ambayo imevutia umakini wa taifa na Wakenya. Pamoja na kukamatwa kwa Amos Barasa Kasili, mwendesha pikipiki, kitanzi kinaonekana kuzidi kukaza kile mamlaka inachokiita mauaji ya kisiasa yenye mizizi mirefu na tata. Mtazamaji, hapa Simulizi Media tutaendelea kufuatilia ripoti ama habari hizi inayoendelea na kuwaletea habari za hivi punde kila wakati zaidi kuhusu mashtaka, washiriki wanaowezekana kushikwa na njia ya kuelekea haki kwa marehemu mbunge Charles Ong'ondo Were. Mtazamaji, nikimalizia taarifa ama ripoti hizi, kumbuka kubonyeza alama ya like, kisha ubonyeze neno ambalo limeandikwa subscribe chini ya video hii na ubonyeze alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa kwanza kuwa notified kila wakati ambapo tutaweza kukuletea kukuandalia ripoti ama habari mpya. Vile vile kumbuka kubonyeza kiboksi hicho kwenye skrini yako. Ukifanya hivyo kitakuelekeza katika video yetu mpya ambapo utapata ripoti ama taarifa zaidi kuhusiana na masuala yanayo trend na kuchipuka.